Kazi anakuwa ndiye atakayemiliki ile mali. Hiyo ni dalili ya kiyama. Kisha Mtume bila kuacha nyuma akaendelea akasema, zama hizo watatokea wanawake watavaa mavazi ya bei ghali sana. Lakini akasema pamoja na kuwa mavazi hayo yatakuwa yako bei ghali, lakini bado watakuwa wako uchi. Ni kweli tumewaona saa hizi mwanamke anavaa kinguo utadhani kaazima ni nguo ya mtoto fupi, inaitwa mini skirt. Yaani mini skirt ni maneno ya Kizungu, maneno matatu yaliyochanganywa. Mini skirt ni maneno ya Kizungu matatu yamechanganywa. Neno la kwanza ni neno mini, yani linaashiria fupi. Kisha neno la pili ni neno see, yani angalia. Neno la tatu ni neno cut. Huku nyuma mini skirt huwa inakatwa, sasa inaitwa mini, yani fupi, kisha see, yani angalia, cut, hapa mahali palipokatwa. Na ndio maana akishapita binti ameivaa, moja kwa moja unatazama mahali palipokatwa, maana pale palipokatwa unaona paja, unaona ndani kavabaika nyeupe, kila kitu unaona. Pamoja na hayo, Mtume akasema itakuwa ni kweli mavazi ya bei ghali, lakini bado watakuwa wako uchi. Na akasema kisha wa wanawake hao watabandika manywele, watarumbikiza manywele. Akapiga mfano akasema yatakuwa ni mfano wa nundu la ngamia lililopinda upande. Ni kweli pia tunawaona mwanamke anarumbikiza manywele kichwa mpaka imepinda, sasa ni kweli ni nundu la ngamia iliyopinda upande. Akasema mkiona mambo haya yamejiri, akasema fantadhiru saa, msiwe na shaka, jueni kiama kishakaribia. Sheikh, huo mkeka ungetandika upande gani kwa wanaume? Tuache mwanzo, ni sawa. Akasema mkiona mambo haya yamejiri, basi msiwe na shaka, jueni kiama tayari kimekaribia. Mambo mengi na mengi ambayo kwamba amekwenda kueleza na hivi sasa ni kweli yametokea. Kwa hiyo tunachokisubiri labda ni jua kuchomoza magharibi kuelekea mashariki, na tumsubiri Nabii Isa kuja kwake. Hizo ndizo dalili ambazo kwamba hivi sasa tunazisubiri, lakini dalili zote ndogo ndogo tayari zimejitokeza. Kilichobaki ni nini? Waislamu tumcheni Mwenyezi Mungu. Jambo kubwa kabisa katika kumcha Mwenyezi Mungu na mtihani wetu. Ndio maana masheikhi wamekuja kututembelea kutoka mbali. Jamani, ni mambo ya kuhuzunisha kama leo Waislamu wa leo watatoka mguu mosi mguu pili kwenda kanisani kuombewa, hata aibu haoni. Alafu anapeleka aibu, anaenda na ninja zake, anamulikwa na kamera, anauliza dada, tatizo nini? Anamwambia mimi mchungaji, tatizo langu mume wangu kaoa mke wa pili, nataka aondoke nibaki peke yangu. Jamani, Muislamu nani aliruhusiwa kuoa mke mmoja? Tatizo langu mume wangu kaoa mke wa pili. Anamuuliza unataka nimuoe na mchawi wa Yesu? Anamwambia ndiyo. Anatoka kanisani, akifika nyumbani mke mwenzake anapiga wali na maharagwe, hata mpango wa kuondoka hakuna. Kule amesemekaniwa na wao na uchawi wa Yesu. Jamani, hizi ni aibu. Kuna dada mmoja kutoka Dar es Salaam alikuja Kenya, tulishikana naye pale Swalihina Kongowea, ametoka kwa kanisa ya Pastor Ezekiel. Angalieni Waislamu, jamani, ni aibu hizi. Dada amekuja kwa muhadhara, tukiwa kwa muhadhara kama hivi, amekuja ameuliza. Huyu dada kaenda kanisani moja kwa moja, kufika kule yule mchungaji akamwambia, unajua unaugua mauti wewe, lakini akamwambia usijali, nitakuombea usife. Umebakisha siku 90 ufe, lakini nitakuombea usife. Akampa dawa, hiyo dawa sijui na bei gani, akaja akaitangaza. Akamwambia dawa yako ili usife, kwanza nenda kanyolewe kila mahali penye nywele unyolewe, kila kwenye nywele kanyolewe, alafu choma nguo zako zote, alafu kesho rudi hapa nikuombee usife. Yule dada kweli akatoka, anataka kwenda kunyolewa kila mahali, kisha baadaye achome nguo arudi kanisani aombewe asife. Sasa alipokuja kwa muhadhara, swali letu tumemuuliza moja tu, wewe mchungaji kakwambia wewe uchome nguo kesho urudi, ndio unarudi ukiwa uchi?
Anasema utaomba kwa jirani. Sasa wewe tayari kisha choma nguo unatoka unamwendea jirani ukiwa uchi, utasemekaniwa mwanga. Cha kufanya nini? Mashekhe wamekuja kutoka mbali jamani, wamekuja kutoka mbali. Mwenyezi Mungu amewapa uwezo wa kutuombea dua. Kwa nini jamani tusihudhurie katika vikao hivi? Kwa hiyo inshallah, walioko mbali jamani, tusongeni karibu. Kusonga karibu kwetu ni umuhimu kwetu sisi wenyewe. Malaika huzunguka katika hii ardhi wakitafuta ni mahali gani watu walipokaa panapotajwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini wakija wakipata mahali watu wamekaa wanasikiliza katiba ya Mwenyezi Mungu. Pale bunge wale wabunge wakikusanyika, wanapojadili katiba, wana kitu inaitwa sitting allowance. Sitting allowance ya wabunge wameikopi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana Mtume aliwaambia watakapokusanyika watu kwa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawawekea jaza yake kule. Sasa ni vipi sisi tutakaa hapa alafu Mwenyezi Mungu asitulipe? Angalia malaika wanazunguka ni mahali gani panapotaja Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wakija wakipata kikao kama hichi, wale malaika hupiga kelele mkubwa wakiwaita wenzao, wanawaambia njooni, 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 kuna kikao. Kisha wakifika wale malaika huzingira mahali kama hapo, kisha baadaye wakapepea na mbawa zao, wanapepea, wanakuja wengi, wanakuja wanaitana bado, kisha wanapandana, wanapandana mpaka wanagonga arshi ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawauliza wale malaika, kwa nini nyinyi mnapandana mpaka mnafika huko? Kuna nini huko? Kuwauliza kwake hapa tuelewane, si kwamba Mwenyezi Mungu hajui kinachoendelea, lakini huwa anawauliza tu. Kisha wale malaika wanaambia, huko chini kuna kikao, watu wengi, kuna fulani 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 fulani, hawa wote wamekusanyana, wanakutaja wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo hapo Mwenyezi Mungu anawauliza wale malaika, hao waliokusanyana wananizungumzia mimi, je, kweli waliwahi kuniona? Lakini Mwenyezi Mungu anawaambia, malaika wanajibu wanasema, hakika hao hawajawahi kukuona, lakini wanakuzungumzia na kukusifu. Angalia, Mwenyezi Mungu anawauliza malaika ni kitu gani wanachokitaka hasa hao. Malaika wanatuwakilishia sisi, wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika kwa mtazamo wetu au kitu chao kikubwa zaidi, wanahitaji pepo yako, wanahitaji pepo yako kusema ukweli. Lakini Mwenyezi Mungu anawaambia hao, kwani waliokuiona hao wanaotaka pepo kwani waliiona? Malaika wanasema kusema kweli hawajaiona, lakini lau kama wangelikuwa wameiona, bila shaka wangelikaa hapo hao, wangelikusikiliza na wasingeliondoka mpaka mwisho wa kufa kwao. Angalia malaika wanavyotusifu. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananadi, anawaambia malaika, shuhudieni ni malaika ya kwamba hao kwa kuacha shughuli zao na kuja kusikiliza maneno yangu, basi shuhudieni ni malaika ya kwamba hao mimi nimeridhika nao na nimewaingiza peponi. Kisha baadaye anawauliza tena, Mwenyezi Mungu anawauliza tena malaika, na ni kitu gani labda chengine ambacho kwamba wanahitajia kutoka kwangu mimi? Malaika wanatuwakilishia tena, wanasema hakika hao nimewaona, labda katika nyoyo zao wanahofu sana na wanaogopa moto wako ya Rabbi. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawauliza, anawaambia, kwani hao waliwahi kuona moto wangu? Tena wanajibu malaika wanasema, kusema kweli hawajawahi kuona, lakini wanaogopa, na lau kama wangaliuona basi bila shaka wangejiepusha na maasi yote na wangelifanya mema ili waepukane na huo moto. Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananadi kwa mara nyingine, anawaambia shuhudieni tena enyi malaika ya kwamba hao mimi nawaepusha na huo moto na kamwe sitawaadhibu kabisa. Anawauliza tena kwa mara nyingine, kuna chochote labda wanachokihitajia tena? Malaika wanajibu kwa mara nyingine, wanasema hakika hao walivyokusanyika hapo mahali wanasikiliza maneno yako, bila shaka tumewaona wanahitaji msamaha kutoka kwako.
Mwenyezi Mungu ananadi kwa mara ya tatu, anawaambia malaika, shuhudieni kwa mara nyingine, mimi nimewasamehe makosa yao. Na madamu wameacha vibarua vyao, wameacha shughuli zao, wamekuja kusikiliza maneno yangu, shuhudieni enyi malaika, nimewasamehe na nikawaridhia, na watainuka mahali hapa hali ya kuwa nimeyageuza madhambi yao, nimeyajalia kuwa mema. Angalia faida gani huyu mtu ameacha shughuli zake, amekuja kusikiliza mawaidha. Mwenyezi Mungu anamwahidi anainuka mahali hapa hali ya kuwa amegeuza madhambi yake na kuwa mema. Hizi ni faida ambazo kwamba tumepewa sisi katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inshallah Waislamu, kuna ubora zaidi yule ambaye kwamba anategea akiwa mbali kusonga karibu na Mwenyezi Mungu. Ndipo pale aliposema, ndipo pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, pale ambapo kwamba mmoja wenu amekaa ama amesimama kwa mimbar kutoa mawaidha, basi kila ambaye kwamba anasonga karibu, anafikiri anasonga karibu na anayezungumza, lakini anamsongelea karibu Mwenyezi Mungu zaidi ya vile alivyosonga pale anapozungumza. Kwa hiyo mtu kwa mbali akisonga karibu ni bora zaidi, huwa amemsongelea karibu Mwenyezi Mungu zaidi kumliko yule aliyeko mbali. Kwa hiyo inshallah Waislamu, tukiendelea kumsubiria shekhi wetu, wale walioko mbali, jamani, nafasi ziko huku mbele, tungewaombeni songeni upande wa mbele, tukaeni na tuweni na utulivu tukimsubiria shekhi wetu inshallah. Jana nilikuwa nimeelezea kwa uchache, nikakatiza katikati, nikawa nimeelezea ya kwamba ni jinsi gani Waislamu wanaweza kuwanyonyesha watoto wao kwa muda wa miaka 2 bila ya kupata mimba ama kumzalia mtoto haraka, ambayo kwamba njia hii haitakuwa na madhara kwake. Naona tayari shekhi wetu ndio huyu, naona tayari shekhi wetu ndio huyu amewasili. Kwa hiyo inshallah Waislamu, tukaeni, tutulieni, tukaeni na tuweni na utulivu inshallah, na tumwombeni shekhi wetu maneno ambayo kwamba atatoa katika kinywa chake yawe kidogo ni maneno laini ambayo kwamba tutakwenda kuyafahamu kwa urahisi, na Mwenyezi Mungu atujalie pia tuwe wepesi wa wenye kuyafuata maneno hayo. Kwa hiyo Waislamu hususan wanaume, naona kidogo wako mbali mbali, wanawake kidogo wanasonga, mashallah. Nafasi bado zipo, japo hapa haturuhusu wanaume kukaa isipokuwa watoto wa kiume, kwa sababu hii mihadhara ukijaribu kuchanganya wanaume na wanawake, hapo hapo mwingine ataitisha namba. Lakini watu wa hapa mashallah, kabla utaratibu utolewe tayari wenyewe wameelewa. Na kuna wanaume wengine pia wana wivu, akijaribu kuona mkewe kasimama karibu na mwanamume anakuja kavuta. Kwa hiyo Waislamu, moja kwa moja nitamkaribisha shekhe leo. Nafikiri atakuwa na mazungumzo marefu kidogo. Waislamu na waombeni, tuweni na subra, kisha tuweni makini sana, tuweni na utulivu. Shekhe wetu leo yuko na zawadi kubwa ambayo kwamba ametubebea. Tusemeni insha Allah, tusemeni insha Allah. Shekhe wetu leo kwanza ana zawadi kubwa, na tumuombeeni dua Mwenyezi Mungu amjalie afya, amjalie afya yeye pamoja na familia yake pamoja na Waislamu waliohudhuria katika mkutano huu. Tusemeni amin. Sheikh Sharif, karibu. Leo tunataka wewe mapema tusikilize, tufaidike.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وهو أصدق في قوله: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. قال الإمام السيوطي رحمه الله: إن تنصروا الله أي بنصركم رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم ينصركم أي الله، ويثبت أقدامكم أي أمام أعدائكم ولو كثر عددهم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo ni siku ya tatu katika viwanja hivi tukinasihiana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia vile vile tukimtukuza Allah kwa kumuomba. Ndugu zangu, maisha tulionayo sasa hivi ni maisha ambayo inatupasa tuwe sana na imani, kwa sababu imani ndiyo kitu pekee kinachompa daraja mtu. Inawezekana ukawa dhalili katika uvaaji, ila jitahidi usiwe dhalili wa moyo. Inawezekana ukawa dhalili katika kipato, jitahidi usiwe dhalili wa moyo. Kwa nini? Moyo ndiyo kiungo pekee katika viungo vilivyopo kwenye mwili wa mwanadamu. Moyo ndiyo kiungo pekee ambacho kinahisi ladha, kinahisi maumivu, kinahisi kila kinachoendelea, ikiwa utakuwa hai au utakuwa maiti. Tunaambiwa ndani ya Qur'an kwamba kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itakufa. Na mwanadamu akiisoma aya hii au akisikiliza aya hii ikisomwa, anadhani kwamba kufa ndiyo mwisho wa habari ya mwanadamu. Lakini nataka nikwambie hivi, kama fikira zako ulikuwa unadhani kufa ndiyo mwisho wa habari ya mwanadamu, ulikuwa na fikira mbovu. Kufa sio mwisho wa habari ya mwanadamu, na maiti maana yake sio kufa. Hivi vitu viwili maadamu mtakuwa hamjanielewa, lakini nahisi mtanielewa. Maiti maana yake sio kufa. Kufa ni kitu kingine na maiti ni kitu kingine. Maiti, yani tunaileta hiyo neno maiti kwa sababu katika lugha ya Kiarabu inaitwa almaut. Almaut sio kufa kama tunavyodhani baadhi yetu. Maiti maana yake alintiqalu min hali ila hali. Maiti maana yake ni mtu kutoka kwenye hali fulani na kuelekea kwenye hali nyingine, ndio tunasema mtu ni maiti. E bana, msikitini leo tuna maiti, yaani yule ambaye tunayemwita maiti ni mwanadamu aliyetoka kwenye hali fulani na kwenda kwenye hali nyingine. Ametoka kwenye hali ya uhai na anakwenda kwenye hali ambayo si katika uhai, kwa maana anaweza akapumua, anaweza akasikia, anaweza akaadhibiwa, lakini hawezi akajinusuru au kujiokoa katika chochote kitakachomkuta. Mtu akiwa hai anaweza akichapwa leo.